To my channel. And also press this bell icon.
Sanga TV miongoni mwa sehemu ambao unaweza ukapata taarifa ile yakinifu kabisa, basi ni Sanga TV. Mimi naitwa Ernest Singano, beki mwenye nidhamu, miongoni mwa watu hatari kweli kweli ambao ninao leo hii ni Chisano, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri. Taarifa ni nyingi kweli kweli. Je, Azam walikuwa bora mbele ya Young Africans? Atakwenda kuchambua. Je, Azam ni maeneo gani ambao walikuwa bora jana kwenye mchezo dhidi ya Young Africans? Atakwenda kuchambua. Fainali ni Azam dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Azam? Ni kweli Yanga wamewakimbia Simba? Atatoa na yeye maoni yake, lakini pia aliongea kauli nyingi kweli kweli. Karibu sana tuongee na mtaalamu Chisano. Bwana ndugu yangu, kwema?
Shwari, vipi?
Mama unasonga?
Alhamdulillah.
Sema leo nikutafute ndugu yangu, mara baada ya juzi pale mawasiliano kwa harakati zinaingiliana.
Ne, umenipata.
Sasa Chisano, tuanzie naye mara baada ya Young Africans kutolewa kwenye nusu fainali dhidi ya Azam FC, mchezo ambao umeconcede magoli matano, magoli yote ya vichwa. Bwana, jana ilikuwa ni vichwa. Sawa, tuanzie hapa. Azam walikuwa bora maeneo gani kwenye mchezo wa jana?
Mimi nafikiri Azam kama kuna sehemu jana kwa ilikuwa na nguvu ni eneo la kiungo. Walicheza kwa nidhamu sana. Isipokuwa eneo la kuzuia tu ndio lilikuwa na mapungufu. Ndio maana wamefungwa magoli ya kufanana Azam. Yote yamefanana magoli waliofungwa. Kwa sababu kwenye eneo la ulinzi walikuwa wana makosa, hawana mawasiliano. Yes, lakini kwenye eneo la kiungo walikuwa na mchezo mzuri. Himid Mao, Yahya Zaidi, Fei. Alafu upande wa pili kule Yanga walikuwa wana Maxi, Muda, Duke Abuya. Kwa hapo katikati walimatch namba ya viungo watatu kwa watatu. Kwa na Azam FC walikuwa naye Faisal. Faisal ni ball carrier mzuri. Ana uwezo wa kukokota na nini. Kwa hiyo kiuhalisia Azam kwenye eneo la kiungo ndio ilikuwa nguvu yao jana. Na walikuwa ni msingi wa mafanikio ya jana kwa Azam kwa sababu timu ilikuwa ina mpira, unawaona wanavosambaa uwanjani kwa ajili ya kuisapoti timu isonge mbele. Na nyakati ambazo walikuwa inatokea wanapoteza mpira Azam, ulikuwa unawaona wale kina Himid Mao na Yahya Zaidi wanarudi chini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua juu, japokuwa yuko Dube peke yake, lakini Dube anasaidiwa na nani? Na Mudathir. Kwa hiyo na sisi ndio tuna namba 6 wawili. Kwa hiyo watu wa chini walikuwa wanarudi, defensive midfielders alikuwa ni Himid na Yahya Zaidi. Alafu yeye anabaki juu yao. Kiuhalisia pale ndo walipoifanya mechi iwe ngumu kwa Yanga. Na baadaye Yanga uliona walilazimika kutumia njia za pembeni zaidi, pembezoni mwa kiwanja kwenye flanks, kwa sababu katikati Azam alipazuia. Kwa hivyo mimi kwangu ushindi wa Azam jana umetokana na mambo mawili: makosa ya wachezaji wa Yanga, lakini ubora wa wachezaji wa Azam FC.
Sawa, pengine Florent Ibenge kwenye mechi ya jana ni kama kwa sababu alitoa pia kauli kwamba anaheshimu Yanga ni miongoni mwa timu kubwa. Neno lako ni lipi kwa Florent Ibenge kwa namna ambavyo mkakati alioingia nao jana kuwakabili Young Africans?
Unajua Florent Ibenge ni kocha mkubwa sana kwenye ligi. Na kwenye ligi yetu hatuna kocha mwenye CV kubwa kuliko Ibenge. Ni mwalimu ambaye ana utulivu kwenye kufanya maamuzi, ndio maana anafanya maamuzi sahihi. Kama umwangalia hata jana timu yake inafungwa, yeye wala umuone kama ana yes, yaani unamuona kabisa yuko cool, mtu katulia, composure nini. Ile ni kwa sababu ya utulivu ya anajua anachokitaka. Fikiria kucheza pungufu dhidi ya Yanga kwa zaidi ya dakika 45, kwa sababu kule kipindi cha extra time kule wametoa dakika 30 Azam wako pungufu. Jumlisha dakika za huku mwanzo kwenye 90 ambazo Herodi Abe alipata kadi nyekundu. Kwa hiyo namuona ni mwalimu ambaye alikuwa anajua okay, kwenye benchi na Lameck Lawi. Lawi ingia. Wewe Lawi utanisaidia kuzuia cross, jambo ambalo pia Azam hakufanikiwa kwa sababu Mwamnyeto alifunga kutokana na mpira wa cross. Lakini jambo alofanikiwa ni wewe Lameck Lawi utatusaidia kwenye mipira ya kutenga. Kwa hivyo akawasaidia kweli kwenye ile kona. Kiuhalisia mimi ukiniuliza nitakwambia Ibenge alifanikiwa ile mechi kwa sababu ya ukomavu wake. Yaani hafanyi maamuzi kwa papara, ni mtulivu kwa sababu kaisha kwepa mishale mingi. Yule ni mzee. Kwangu mimi naamini yeye anapaswa kupongezwa kwa game plan yake ya kukubali kuwapa mpira Yanga, alafu akawa second team.
Kwa hivyo kwangu mimi ninamuona ni mwalimu ambaye kiuhalisia yako mambo ameyafanya Azam ambayo makocha wengine hawakuyafanya. Wengi wamepita. Tangu Azam alipomfunga Lipuli kwenye fainali ya FA na tangu Azam alipofungwa fainali mwaka 2015 na Yanga kwenye kombe la FA, ndio yeye amewapeleka tena fainali mwaka 2026. Kama haitoshi, Azam ametoka kufungwa fainali mbili kwenye miaka mitatu iliyopita. Kafungwa zote na Yanga, kafungwa moja Mkwakwani, moja kafungiwa Zanzibar. Lakini Ibenge kaja msimu wake wa kwanza kaipeleka timu fainali. Kama haitoshi kaipeleka kwa mara ya kwanza kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaona kiuhalisia mwalimu ni mwalimu mzoefu, ana uwezo, habahatishi. Kwa hivyo amewapa Azam changamoto sasa, waboreshe kikosi. Ibenge hawezi kwenda vile msimu ujao, anatakiwa afanye mabadiliko apate quality kubwa kuliko alokuwa nayo.
Nimeona mara baada ya mchezo jana kumalizika ukaposti ukaorodhesha namna ambavyo Yanga wamefungwa yale magoli, ukasema goli la kwanza Duke Abuya, Mwamnyeto, lakini pia ukaandika pale Duke Abuya la pili, lakini la tatu pia ukaandika Baka.
Kwanza Mwamnyeto. Pili hilo la Duke Abuya.
Tuzungumzia magoli ambayo wamefungwa Young Africans. Kwako mengine yalikuwa ni uzembe yalipaswa mabeki kuwa namna ambavyo na quality nzuri kwa namna ambavyo tunaona wakati goli la mwisho la Ibra Baka.
Unajua kwenye mpira unaweza kukosea kwa namna mbili. Unaweza ukakosea kwa sababu unayecheza naye ana ubora kuliko wewe, kwa anakulazimisha ukosee. Alafu kuna kukosea kwa uzembe wako wewe. Sasa Yanga wamefungwa kwa makosa ya uzembe wao.
Yanga wamefungwa?
Kwa makosa ya uzembe wao. Sio kwamba walipigiwa pasi sijui wakafunguliwa wakafungwa. Magoli yote wamefungwa kwa uzembe. Goli la kwanza. Na hapo kwa Mwamnyeto muongeze Shadrack Boka. Cross inapigwa kutoka huku. Kabla ile cross haijapigwa, Mwamnyeto hajaangalia pembeni yake yuko nani. Kumbe nyuma yake Himid Mao kafanya mikimbio kutoka nje ya box ameingia ndani ya box. Yeye Mwamnyeto hana habari.
Sawa.
Imepigwa cross, Pacome huku kamtrack mtu kamkaba. Ngita yupo hapa, Shadrack Boka yupo hapa. Hajakaba mtu Boka, Ngita yuko free. Ngita alichokifanya ule mpira kaurudisha hapa kwa Himid Mao. Sasa Mwamnyeto haya yote anatokea yeye kawa kama mpiga picha anaangalia tu. Yaani pasi imetoka kule cross, Ngita kaucheza ule mpira. Umemrudia huku Himid Mao. Mwamnyeto anapiga picha tu hivi.
Sawa.
Mipira ya vichwa ni ngumu sana golikipa kudaka kwa sababu huwa mpigaji anapopiga haonyeshi anapiga wapi. Kwa magolikipa ni ngumu sana kuotea upande wa kwenda.
Sawa.
Kwa hivyo mimi goli la kwanza ni Boka na Mwamnyeto amechangia. Goli la pili Duke Abuya akafanya uzembe. Mnaenda kucheza mipira ya kona, mko ndani ya box. Mnawaangalia wachezaji wa mpinzani wenu Azam potentially ambao wana uwezo wa kuwadhuru ni nani. Lameck Lawi lazima muweke kwenye hiyo orodha kwa sababu ya kimo chake.
Sawa.
Lakini kama haitoshi, Duke Abuya alikuwa kakabana naye yule. Lakini imewezekanaje pale Lameck Lawi karuka kichwa free? Hajakabwa. Ni uzembe tu ambao alifanya Duke Abuya. Kwa hiyo kwangu mimi goli la pili pia lilitokana na uzembe. Isipokuwa ni goli ambalo lina walakini.
Sawa.
Alikupaswa kusimama.
Lile goli. Goli la pili la Azam walikupaswa kuwa goli.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Sio huku kwa Lameck Lawi alipomalizia. Kaangalieni video mtamwona Faisal mpira alipoweka kata anapiga kona. Hakuweka kwenye kona yake, alitoa nje kabisa ule mpira. Kwa pale mimi namsifu kwanza Faisal amekuwa mjanja, lakini na walaumu waamuzi. Yes, kwa sababu kona imetokea upande wa kulia wa Yanga, upande ambao hakukuwa na kibendera. Refa unajua upande ule mna kibendera, ilibidi aende akakague ajiridhishe mpira huko kwenye kona yake, alafu ndo aruhusu kona ipigwe.
Sawa.
Sasa yeye karuhusu kona ipigwe, mpira uko nje ya kona yake. Kamisa labda ajitetea alikuwa mbali, lakini yani wameshindwaje kulingamua ile tukio kwamba Fei mpira aliupiga ulikuwa uko nje ya chaki. Kiuhalisia unagundua waamuzi wetu bado mapungufu yale yale. Kuna wakati unaweza ukahisi wanapanga matokeo ila sio kweli, uwezo mdogo. Yani upande ule wa kushoto kule kwa kuna msaidizi namba 2, upande wa kulia msaidizi anaishia nusu ya kiwanja upande wa Azam, huku goli la Yanga hamna mtu upande wa kulia. Alafu imetokea kona, baada ya ujiridhishe unaruhusu tu kona ipigwe.
Sawa.
So goli la pili lilikuwa lina walakini kwa sababu ya Faisal aliwaibia, lakini Lameck Lawi anafunga, Duke Abuya yuko naye hapa na hapa.
Sawa.
Kwa lazima mlaumu. Goli la tatu nina mlaumu Baka, lakini namsifu Jephte Kitambala bora.
Yaani lawama anapewa Baka lakini sifa anapewa Jeff.
Kwa sababu ukimwangalia Baka, kasi ya ule mpira, kasi ya Jefte. Unajua Jefte alikuwa karibu sana na Baka. Na pale Diarra tu ni kwa sababu ana akili ya kiuchezaji, ndio maana alitoka golini, alipunguza distance. Lakini kama Diarra angekuwa golini, alafu Baka ndo kapiga kile kichwa mpira uende golini, Jefte ule mpira alikuwa anaunasa mapema kabla hata hujafika kwa Diarra. Ni vile tu Diarra alipunguza distance akasogea hadi karibu. Kwa sababu bila hivyo ndo hali ingekuwa mbaya, kwa sababu either Jefte angeupata angemfunga Diarra au angemfinya afu amfunge. Kwa hiyo kiuhalisia kwangu mimi naona kwa kuna shida hapo kwenye eneo la umaliziaji na eneo la ulinzi la Yanga. Kwenye eneo lao la ulinzi, Baka ule mpira unakuja unadondoka, si ndio? Nyuma yako Jefte yupo anakufuata. Baka ule mpira alitakiwa upeleke sehemu salama. Sehemu salama ni ipi? Ule mpira angeuhedi kwenda pembeni ya goli. Goli si mwelekeo wake huu. Unajua Jefte bana hata hajatumia nguvu. Kaudokoa tu kwa kichwa imo. Kwa sababu mpira uko ushakaa kwenye eneo la goli. Kwa hiyo Baka alichotakiwa kufanya, mpira ulivyokuja, alitakiwa upige kichwa upeleke pembeni ya goli, alafu aangalie uwezekano wa kuanza tena pasi na kipa au afanye clearance ya uoshe ule mpira utoke nje, wajipange, kuliko uamuzi aliofanya wa kuamua kwamba nimrudishie kipa. Na kwa nature ya ule uwanja pale Baka amechomesha shehe. Niliwaza nikasema hapa angekuwa Mwamnyeto sijui ingekuwaje.
Niliona pia umeandika angekuwa kapteni Mwamnyeto hapa.
Wangemmaliza sana.
Angekuwa nondo.
Wangemmaliza sana, wangesema ndo kawaida yake, anachomeshaga.
Lakini Baka wala.
Kimya kwa sergeant.
Chisano, kwa namna ambavyo umeitazama sasa Young Africans na umeitazama jana Azam FC. Azam walipaswa kuimaliza mechi kabla hata haijaelekea zile extra 30, dakika 30 za nyongeza zile za ziada.
Sahihi, wachezaji wao Azam wanatakiwa waongeze level ya ushindani na wakomae, yani wajijue kwamba wao sio watoto wadogo. Yani haiwezekani kwenye mazingira kama yale kwenye dakika zile 90 Azam kafungwa magoli mawili yanayofanana. Goli la Dube, goli la Mwamnyeto, yote yanafanana. Na mimi namuona kabisa Zuberi Foba anawalalamikia wachezaji wake. Kwa nini kama hamko mchezoni, hamko active, mtu anarukaje mbele yangu? Ndio maana kuna muda ulifika Zuberi Foba cross ilibidi anatokea anaenda kuzipunch.
Dakika za mwisho zile.
Kwa sababu aliona mabeki wake sio kuamini tena. Kwa nini magoli yote mawili tumefungwa staili ile ile? Kwa hiyo kiuhalisia wanaenda kwenye mchezo wa fainali. Wanaenda kukutana na Simba, ni timu ngumu. Makosa kama yale yatawagharimu. Na msimu kwa isivyo bahati, ligi ya Tanzania, Yanga, Simba, Azam kwenye msimu mzima mechi ngumu ni 4 tu. Yanga akicheza na Simba mechi zake 2, Yanga akicheza na Azam mechi zake 2, Simba akicheza na Yanga mechi zake 2, Simba akicheza na Azam mechi zake 2. Na Azam ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kiuhalisia hii ligi hizi Yanga na Simba na Azam zinafanyaga makosa mengi, ila wanacheza na timu dhaifu zinashindwa kuwaadhibu. Sasa ukicheza na mkubwa mwenzako, ukikosea anakunyoosha. Na hata kwa Azam ndio hivyo, na hata kwa Yanga ndio ilivyokuwa. Kuna makosa huwa wanafanya hatuyaoni kwa sababu timu wanazocheza nazo ni timu dhaifu. Kwa hiyo unakuta kuna muda makosa yenyewe hawayaoni kama Yanga na Simba zinakosea, na kuna muda wanayaona ila kuyatumia kuwaadhibu hawawezi kwa sababu hawana quality.
Chisano, mjadala ambao upo hivi sasa ni kwamba Yanga amewakimbia Simba katika hatua ya fainali. Kwako ulivyoiangalia performance ya Young Africans na performance ya Simba, tunaweza tukatumia hii kauli ipo sawa, kwa sababu hata Simba wao nimeona pia wameposti na vijembe vingi sana. Ukiangalia performance ya Yanga uwanjani na performance ya Simba, kuna ukweli?
Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani itokee dabi finali ya Simba na Yanga. Mimi binafsi. Lakini ndio hivyo, Mungu hajapanga. Lakini sasa ukisema uende kuangalia uhalisia, Yanga hawezi kumkimbia Simba.
Yanga hawezi kumkimbia Simba.
Yanga hawezi kumkimbia Simba. Yanga wana timu nzuri. Kwani si zile mechi mbili wamecheza 1-0 ile ambayo goli la Selemani Mwalimu lilizulumiwa, alafu kuna mechi ya 2-2. Kiuhalisia Yanga na Simba mechi yao iko 50-50, licha ya kwamba kiukweli Yanga wana kikosi bora kuliko Simba kwa mchezaji mmoja mmoja. Yes. Lakini haina maana kwamba Yanga eti angemkimbia Simba. Hiyo mimi siamini. Yanga katolewa tu na roho inawauma. Yaani Yanga walikuwa wanajua watamfunga Azam. Sasa kilichotokea Azam kamfunga Yanga. Lakini ukiniambia swala la kumkimbia au vipi, mimi siamini kama Yanga akamkimbia Simba.
Labda ile performance ya Simba labda uwanjani kwa hivi sasa ndio ambayo inawashawishi watu kusema kwamba yes, kwa sababu kuna ile kauli kwamba kusema tunamtaka Mayele, kuna kumbuka ile kauli kwamba Yanga akikutana na Simba hivi sasa tunamtaka Mayele, tunamtaka, lakini hii kauli sasa hivi hatuioni. Na wao kusema labda ule ubora uwanjani unawapagawisha mashabiki wa Simba kusema kwa, lakini ukiangalia mashabiki wa Simba hivi sasa wanatamani sana Young Africans.
Hata mimi nimeiona hiyo. Confidence imekuwa kubwa kwa sababu mwalimu sikashaanza kuionyesha timu inajengeka vizuri. Unajua Steve Barker akafanya jambo ambalo hawajafanya Simba kwa miaka hii.
Mitano.
Makocha wote waliopita ndani ya miaka 5 Simba hawajafanya alichokifanya Steve Barker. Steve Barker sasa hivi kaipeleka timu finali ya FA. Mara ya mwisho Simba kucheza finali ya FA kwa mwaka 2021 dhidi ya Young Africans. Lakini akafanikiwa. Ukienda kwenye ligi, aliyefanikiwa katika makocha miaka 5 iliyopita alikuwa ni Fadlu Davids ambaye aliwafukuzia Yanga ubingwa hadi mwisho wa msimu. Na ndicho hata kwa sasa kwa Barker anakiona hicho hicho kinaweza kutokea. Kwa hiyo kiuhalisia, Steve Barker ameleta mapinduzi makubwa kwenye timu. Wachezaji alionao, quality anayoitengeneza kutoka kwa wao wachezaji, unamwona ni mwalimu ambaye anaijenga timu siku hadi siku. Na huwezi kupinga kwamba makocha wengine kama kina Fadlu wa kuweka rekodi ya kuipeleka Simba kombe la shirikisho fainali, hapana. Lakini mimi naongelea kwa mataji yao ya ndani imekuwa mbaya zaidi, kwa sababu kiuhalisia ulikuwa ukiangalia Simba kuna kitu na notice hakiko sawa, ila ni kwenye upande wa fitness, tactical awareness. Kwa mwalimu Barker mimi kwangu namuona ameleta mabadiliko makubwa, na inawezekana ndio maana mashabiki wa Simba wamekuwa na confidence, wanamtaka Yanga muda wowote, lakini ukweli usiopingika ni kwamba Steve Barker ndio mastermind wa ile timu, na kama watampa hela za kusajili, trust me, Steve Barker atasumbua sana ligi msimu ujao.
Kwa Simba hii inavyoonekana. Na mashabiki hao wana haki ya kuongea ukitazama timu yao kuwataka Yanga sasa. Maana kwa sababu ukiangalia hata Chisano mechi ambazo wamecheza, goli ambalo Selemani Mwalimu amekataliwa Zanzibar tumeiona mechi ambayo ya Muungano wanafungwa tumeiona, mechi ya sare ya bao 2-2 tumeiona. Wana haki mashabiki wa Simba kuwataka Yanga kwa hivi sasa.
Haki wanayo kwa sababu si wanajiona timu wanayo. Wao ndo wanaiona timu yao. Wanajiona hawa tunawataka hawa. Mimi binafsi nilikuwa natamani wakutane Simba na Yanga finali kwa sababu huwa inakuwa na test ya tofauti. Kitaifa tunakuwa kama tuko kwenye sikukuu ama mtoko.
Ukiangalia mechi ya Simba na Yanga.
Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri ukweli ulivyo, tuwapongeze Azam, walikuwa na kiwango bora, lakini Young Africans tuambie ukweli, wanatakiwa kuboresha timu.
Yanga.
Yes, waboreshe timu yao.
Kuelekea ile dirisha kubwa sasa ambayo tunaizungumzia.
Sahihi kabisa, waboreshe timu. Wakifanikiwa hapo wanaweza kuja kuwa na kikosi bora tena msimu mingine mingi ijayo. Lakini sasa hivi kwa ukiangalia utaratibu wa timu ulivyo, unaona bado kuna changamoto.
Sawa, tukiwa sasa tunamalizia hapo Chisano. Ni anguko kwa Yanga, tayari wamekosa Muungano, wamekosa CRDB, wamebakiwa na kombe moja tu. Tena nalo pia mnyama akiwa analishikilia.
Hati hati.
Hii imekaje?
Unajua watu wanajitoa tu fahamu. Hata Simba alivyokuja kupoteza makombe Yanga akayachukua. Simba alianza hivi hivi.
Hivi hivi.
2021 ndio ilikuwa mara ya mwisho anacheza finali ya FA Simba, ndio mara ya mwisho kubeba ubingwa. Tokea hapo akawa mpenzi mtazamaji mpiga makofi. Kwa sababu na wao Simba klabu yao ilianza kushuka hivyo hivyo, wachezaji walikuwa wanawasajili baada ya kina Larry Bwalya, kina Chama, kina Miquissone kuondoka, Wachezaji walikuwa wanasajiliwa ni wa kawaida, hawakuwa wanaendana na standard ambayo Simba alikuwa ameitengeneza Kiafrika. Ukifuatilia utagundua kumekuwa na changamoto hiyo kwenye hizi timu kuweza kuwa na muendelezo wa kusajili vizuri. Wanasajili leo vizuri, kesho vibaya. Mimi nakubali kwamba kwenye msimu mmoja huwezi kusajili wachezaji wote wakaja kukliki, lakini basi angalau zaidi ya 50% wao wameclick ile ingie kikosi cha kwanza.
Sawa.
Lakini sasa tofauti huku kwetu imekuwa hivyo. Lakini ukiwaangalia Young Africans, faida walionayo wao, wanapata hizi changamoto kwenye eneo lao la utawala, management, uongozi. Yanga bado wana mshikamano, wameshikamana kweli kweli, wana umoja. Kilichofanya Simba ilipoteana baada ya Simba kuanza kufanya vibaya na viongozi, kila mtu alikuwa na cha kwake, kila mtu ana interest yake. Sasa vile klabu hamwezi kuiendesha.
Sawa.
Lakini kwa Yanga bahati walionayo, wale viongozi bado wapo, tena bado wana muda wa kugombea tena, wana ushirikiano. Kwa hiyo kiuhalisia itakuwa ni ngumu kuwatoa pale.
Kwenye makombe sasa hapo Kuna hili la ligi kwa sababu pia mnyama anakuja kasi. Lolote lina
Liko hatihati hilo kombe, yani Yanga ili ashinde ubingwa ashinde mechi zake zote, si ndio? Au ashinde mechi mbili sio tatu atoe sare moja. Lakini jiulize, Yanga imefikia huko? Ukweli Yanga imedrop. Lakini ubingwa wanautaka wa ligi, na Simba naye anautaka ubingwa wa ligi.
Na mnyama naye anautaka.
Ndio maana Jumatano Simba atageukiwa kumshabiki Azam. Yani Simba ungemwambia Azam amfunge Yanga nusu finali FA au ligi, unachagua nini? Mashabiki wa Simba wangesema tunaitaka mechi ya ligi. Azam ndo amfunge Simba, sio mechi ya FA. Hiyo FA hata akifungwa Azam sitapambana nayo wenyewe Yanga.
Na ugumu kwako wa ligi umekuwa asilimia ngapi? Kwa namna ya kombe mpaka hivi sasa na mechi ya Azam ndio inafuata na ugumu tumeona.
Nafikiri ukiwapigia hesabu Yanga ugumu upo kwenye mechi hiyo ya Azam tu. Mimi nafikiri wakipita hapo basi. Yes, na Simba nao wanatakiwa ku maintain washinde. Inawezekana huku Yanga akaharibu na wao akaharibu, inakuwa kazi bure. Kwa hiyo nao inabidi wajikaze. Lakini ukweli usiopingika favorite bado mi kwangu namweka Yanga kwa sababu ndo bingwa mtetezi, lakini uwezekano wa kukosa ubingwa upo pale pale.
Bwana Chisano, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Tumezungumza mengi sana kimichezo. Next time ndugu yangu.
Inshallah.